Leo katika tips za mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Katika mfululizo wa vipindi ambavyo huwa vinaendelea kwenye channel hii pendwa, leo tutakuja na mambo ambayo ni muhimu sana kuyajua katika wafungaji. Kuna watu wanakula mwezi wa Ramadhani na hukumu yao wanatakiwa walipe baada ya Ramadhani saumu tu. Alafu kuna watu wanakula ndani ya Ramadhani alafu hukumu yao baada ya Ramadhani wala hawatakiwi kulipa. Alafu kuna watu wanakula mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani wanatakiwa walipe pamoja na kibaba. Sasa tuelezee kundi la kwanza ambalo wanaruhusiwa kula Ramadhani, alafu Ramadhani ikiisha wanatakiwa wao walipe swaumu peke yao. Sasa watu hao wapo katika makundi matano. Kundi la kwanza ni alhaidhu wanufasa, ni wale wa kina mama wanapoingia katika ada zao na wanawake wanapokuwa wamejifungua kwenye nifasi. Watu hawa, Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, anasema tulikuwa tukiingia hedhi wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i salah, na tulikuwa tukiamrishwa sisi tulipe saumu, lakini tulikuwa hatuamrishwi kulipa swala. Kwa hiyo hadithi hii imewajumuisha mwenye hedhi na mwenye nifasi. Saumu inapomalizika ya Ramadhani, yeye atalipa saumu siku alizokula tu, wakati huo yeye alikuwa yupo katika ada yake. Lakini mtu wa tatu ni almaridhu, mgonjwa. Mgonjwa anaruhusiwa kula, halafu baada ya Ramadhani ikimalizika anatakiwa alipe saumu peke yake, saumu tu ile alokula ile wakati yuko mgonjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kwa hiyo wagonjwa, yoyote mgonjwa, mwezi mtukufu wa Ramadhani ukimalizika, basi yeye zile siku alizokula anatakiwa kuzilipa. Lakini mtu wa nne, almusafiru, ni yule mtu ambaye ni msafiri. Na hawa wote hawa wana masharti yao. Huyu msafiri na mgonjwa kuna masharti yao, tutayaeleza ili wale wanatakiwa wafanye nini. Kwa hiyo msafiri anaruhusiwa kula na baada ya Ramadhani atalipa zile siku alizokula. Na mtu wa mwisho ni almudhtar, mtu ambaye aliyesongwa, mtu ambaye kafunga ikamshinda somu katikati, anaruhusiwa kula na baada ya Ramadhani anatakiwa yeye kulipa saumu aliyokula kwa sababu ya kusongwa. Waweza ukauliza wote hawa dalili yao hipo ndani ya Qur'ani, na huyu ambaye tumemtaja, huyu aliyesongwa dalili yake unasema ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, aliyesongwa anakula kwa sababu ya dharura ya yeye kushindwa. Sasa hawa ni katika kundi la kwanza, wanaruhusiwa kula na kulipa saumu. Ama kundi la pili, wenyewe wanaruhusiwa kula na wala hawalazimishwi kulipa saumu, wala hawalipi saumu. Nini wanachotakiwa kufanya? Wao wanalipa kibaba. Watu hawa wamegawanyika katika makundi mawili, ambao wanakula na wanatakiwa kulipa kibaba baada ya Ramadhani, wala hawalipi saumu. Hao wa kwanza ni mzee, mtu mzima, mtu mzima ambaye uzee umri umemchukua umemtafuna. Sasa mtu huyu ikifika Ramadhani hawezi kufunga, anaruhusiwa kula na akalipa kibaba. Na kibaba sio kilo 2.5 kama watu wanavyoelezea, la, kibaba ni nusu na robo, robo tatu, kwa sababu kuna mud alafu kuna swaa.
Sasa huyu ambaye aliyeruhusiwa huyu mzee kula akala kwa sababu ya uzee wake, kila siku moja aliyekula anatakiwa alipe kibaba ambacho ni nusu na robo, robo tatu. Lakini kundi la pili kwenye huyu aliyeshindwa na anaruhusiwa kula kwa sababu ya uzee wake, amembeba mtu ambaye anaitwa mgonjwa la yurja shifauhu, mgonjwa ambaye hategemei kupona kwake. Mtu ana vidonda vya tumbo, kashaenda hospitali, anaambiwa bwana wewe usifunge tena. Au mtu anaumwa moyo, au mtu anaumwa sukari na ameambiwa na madaktari, wewe huwezi tena, uruhusiwi kufunga. Huyu pia na yeye anaruhusiwa kula, al-it'amu, anakula, lakini pia anaruhusiwa kulipa kibaba, na kibaba ni nusu na robo, yani kwa maana ya robo tatu. Kwa hiyo hili ndio kundi la pili. La kwanza mtu anakula analipa saumu. Ya pili mtu anakula, ndani ya kula kwake analipa kibaba, halipi saumu. Kundi la tatu mtu anakula ndani ya Ramadhani lakini analipa saumu na kibaba. Hawa wamegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza anaitwa hamilun, ni mama mjamzito, allati khafat, mama mjamzito ambaye amehofia darara libnihi au libniha, darara libniha, madhara kwa mwanaye. Yani mama yeye ni mjamzito lakini haumwi kwa ujauzito wake wala hadhuriki kwa ujauzito wake, akawa anahofia nisipokula mtoto atakosa virutubisho tumboni, akala kwa lengo la kumfaidisha huyu mtoto tumboni, huyu atalipa saumu pamoja na kibaba, kwa sababu yeye haumwi mzazi. Na mwenye kunyonyesha hivyo hivyo ambaye anaitwa almurdhi'u namba mbili, huyu mnyonyeshaji pia ikiwa ataamua kula mchana ili maziwa yawe mengi amnyonyeshe mwanaye, na yeye huyu baada ya Ramadhani atalipa saumu pamoja na kibaba. Lakini wawili hawa, huyu mjamzito huyu na huyu mwenye kunyonyesha, ikiwa wao wenyewe wanaumwa kwa sababu ya ujauzito wao, au huyu anayenyonyesha vile anavyonyonyesha anaumwa kwa sababu ya kunyonyesha kwake, akila ndani ya Ramadhani analipa saumu bila kibaba. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti, mjamzito anayeumwa na mjamzito haumwi, anakula mchana kwa sababu ya mtoto. Mnyonyeshaji anayeumwa na mnyonyeshaji haumwi, anakula mchana kwa sababu ya mtoto. Anayekula kwa sababu ya mtoto analipa saumu pamoja na kibaba. Ama mtu wa tatu ni mtu yoyote ambaye aliyefungulia kwa sababu ya kitu chochote kinachoheshimika, kinachokubalika kisheria, kuokolewa au kuenziwa au kustahamiliwa. Kwa mfano, mtu ameona Qur'ani tukufu inazama katika maji, au mtoto mdogo yupo ndani ya bahari anazama, anataka kupoteza maisha, na ili mtu kumuokoa mtoto yule sharti yake ale, au nyumba imeungua mtoto yuko ndani, ili mtu aingie humo ndani awe na nguvu, anatakiwa ale ndani ya Ramadhani. Huyu anakula kwa sababu ya kuokoa kitu chengine, si mgonjwa wala haumwi wala si msafiri wala sio mwenye haidhi wa nifasi, amekula kwa ajili ya kwenda kuokoa mtu mwingine au nafsi nyingine au kitu chengine. Huyu na yeye anatakiwa kulipa saumu pamoja na kibaba. Kwa hiyo haya makundi matatu ni muhimu sana kuyaelewa. Kundi la mwisho ambalo ni baya kabisa ni yule aliyefungulia Ramadhani bila sababu yoyote ya msingi, ima kwa kula au kunywa au kufanya chochote kinachofunguza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu baadhi ya wanazuoni, baadhi, piga mstari hapo, baadhi ya wanazuoni wamesema anatakiwa kulipa Kila siku moja aliyofungulia ndani ya Ramadhani alipe siku 60, shahraini kamilaini, miezi miwili mfululizo, mutatabiaini, afunge miezi miwili mfululizo kwa kula kwa makusudi bila sababu tu. Wamemfananisha na yule mtu ambaye wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameshiriki tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, akenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia amtoe huru mtumwa, itqu raqaba. Akasema siwezi. Akaambiwa afunge miezi miwili mfululizo. Akasema siwezi. Akaambiwa katika ile siku moja atoe vibaba 60,